Bwana, moja kati ya siku mbaya sana kwa mashabiki wa klabu ya Yanga ni leo, mara baada ya kuweza kutolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, mara baada ya kuweza kutoa sare ambayo inawafanya kusalia nafasi ya tatu na sasa robo fainali kwenye kundi A la kombe la klabu bingwa barani Afrika na kwenda Al Hilal pamoja na MC Alger. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga mara baada ya mtanange kumalizika, tumeona imekuwa ni kawaida Yanga wanashare matokeo ambayo wameweza kuyapata, na matokeo ambayo wameweza kuyapata kama ambavyo nimekutaarifu sio mazuri na yanawafanya wao kuweza kuondoshwa kwenye mashindano hayo. Sasa tupite kwenye comment za baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wamecomment kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga mara baada ya mtanange kumalizika. Mwingine anasema Msonda kaanza kwa mamlaka ya nani? Anauliza, anaitwa Kendrick Kalisa, yeye pengine akupendezwa Msonda kuweza kuanza. Lakini mwingine anasema naulizia Msonda mkataba wake unaisha lini? Nishamchoka mimi, anaitwa Shop. Mwingine anasema gusa achia tubaki nyumbani, anaitwa Kibelanyo. Mwingine anasema alhamdulillah, ndio matokeo ya mpira, wachezaji walipambana ila bahati haikuwa yetu, tusilaumiane bali ndio mpira. Mnasema tunapaswa kujifunza kwa Simba, waamuzi wanatuonea tukiwa kwa Mkapa, wenzetu wanajua kuongea na waamuzi. Huu ni ushauri wake na huu ni mtazamo wake pengine. Mnasema tuache iende, ameweka emoji ya kulia, anaitwa Konde. Lakini mnasema sio kinyonge, sema I love you Yanga. Mnasema wamepambana sana, haikuwa bahati, hongera kwa wachezaji wetu, daima mbele nyuma mwiko. Mnasema kumweka Pacome nje kipindi cha kwanza nini sasa? Akaweka emoji ya kulia, anaitwa Official Freddy, yeye akupendezwa pengine Pacome kuanzia benchi. Mnasema daima mbele nyuma mwiko. Mnasema tuko pamoja kwa kila hali. Mnasema sio mbaya, yote ni mipango ya Mungu, akaweka emoji ya kulia. Mnasema acha twende msimu ujao. Mnasema admini sawa. Mnasema gusa moja achia turudi kwetu NBC, hakika emoji ya kucheka. Huyu ni moja kati ya watu ambao wamecomment kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga. Mwingine kaka Chakja anasema tukishinda tunampita Simba, sawa, linking ndicho ambacho alikuwa amekiandika. Na of course kama Yanga angeweza kutinga hatua ya robo finali, manake pointi za Yanga zingekuwa tofauti na za Simba. Mnasema tutarudi imara, daima mbele nyuma mwiko, anaitwa Osogo Jeyara. Mnasema kusema kweli sawa, nimefurahi vibaya mno. Anaitwa Rebe, moja kati ya mashabiki pengine wa klabu ya Simba. Mnasema gusa achia twende kwao. Mnasema all in all wamepambana vya kutosha. Mnasema kama kweli Yanga ni timu kubwa basi kocha hatumtaki, hakuna kocha wa ligi tu. Huu utakuwa upumbavu mkubwa sana. Mwingine anasema wakina Kasongo. Mwingine anamaliza ku comment hivyo tu. Mwingine anasema gusa achia turudi ligi kuu. Mwingine anasema hatuna tunachowadai wanajeshi wetu, mmepambana kwa kweli. Mwingine anasema nina furaha sijui ni sawa. Mwingine anasema Ally Kamwe alisema kuna timu itaishia makundi mwaka huu na yametimia. Mwingine anasema sio bahati yetu leo, tukutane mwakani. Mwingine anasema ilikuwa lazima Yanga atoke, hakukuwa na jitihada zozote za kupata goli nyakati ngumu, unamweka Pacome na Chama nje dakika 45, akaweka emoji ya kulia, anaitwa Reginald. Mwingine anasema aisee, Yanga hakuna cha kuwadai, mmepambana aisee, japo inauma ila Mungu alowapa ndiye aliyefanya tukafika mpaka hapa. Tusilaumu sana hapa, wakati huu ni kwenda kukiboresha kikosi ili msimu ujao tuwe vizuri zaidi, kwani tulitoka kwenye mapito ninawashukuru sana, ndicho ambacho amekiandika hapo. Akamaliza kwa kuandika kwamba Mungu awatie nguvu, awabariki, mmepambana sana yani. Anaitwa Kasanga Saleh, ndicho ambacho amekiandika, ujumbe wa kutia moyo kwa kweli. Wanasema Ally Kamwe acha kuongea shiti, mpe heshima mnyama. Nasema nguvu zote zimeniishia. Nasema Yanga hawana sabu za kueleweka, hawana wachezaji wenye maamuzi, wanatoka na wanaoingia, uchezaji ni ule ule. Aziz Ki kachoka, hatoki au yeye ana miguu mitatu jamani, au mlikuwa mnatafuta sare? Mechi ya maamuzi kama hii, Chama na Pacome wanaanzia bench. Akaweka alama ya kuuliza, alafu akamaliza kwa kuweka emoji ya kulia. Unasema kipaji tu hakitoshi, hata akili pia inachangia kuleta matokeo. Wachezaji wetu akili ni 0-0. Mwarabu anatumia akili nyingi kupoteza muda, but no reaction kwa referee. Yanacheka cheka tu kama Kasongo. Mwingine amemaliza kwa kuandika hivyo, anaitwa Prosper. Unasema tuliharibu mechi za kwanza na sio mbaya, we will be back stronger, ndicho ambacho amekiandika. Unasema huu uzembe wa kupoteza mechi za awali una matunda ya kikatili mno, mwishoni vilabu vyetu vijifunze.
Mwingine anasema asante Mungu. Mwingine anasema vipi tukimchukua Chama tuna cha kushinda klabu bingwa au ni klabu bingwa ya bingwa? Haya, tukiingia robo finali tunaenda kuwa timu 5 bora Afrika. Mdomo hauchezi mpira, punguzeni. Ndicho ambacho amekiandika. Mnasema da wanangu, good game, we win together we lose together. Nilikuwa na matumaini mpaka dakika 97. Anyway, hii mechi imetufunza kitu, sio siri. Ndicho amemaliza kwa kuandika hivyo. Mnasema gusa achia tubaki nyumbani. Mwingine anasema kwanza Musonda na Pacome nje, hapa ndipo mlipouza mechi. Dube bado anahitaji maombi. Kikosi kilichomaliza ndio kingeanza. Tungeendelea hivi hata ligi hatuchukui wanangu. Ndicho ameandika hapa, akamaliza kwa kuandika so sad. Ndicho ambacho amekiandika. Mnasema sisi wenzetu tangu dunia kuumbwa hatujawahi kuishia makundi. Anaitwa sawa. Mwingine anasema Yanga for fire. Mwingine anasema gusa achia twende kesho, kula supu ya mbwa kesho pale Jangwani. Engineer huyo Dube alikupa sawa. Mwingine anasema gusa achia kwa Mwarabu. Mwingine anasema asante Mungu kwa kuwa Yanga ametoka. Yeye anafurahi kuona Yanga ametoka. Mwingine anasema mashabiki mwache lawama, prayers is their best. Ndicho ambacho amekiandika. Mwingine anasema kamdomo, amemaliza kwa kuandika hivyo. Mwingine anasema we will come back stronger. Ndicho ambacho amekiandika. Mwingine anasema lawama hazisaidii sasa hivi. Ndicho ambacho amezungumza hivyo. Anasema nyie si ndio mlikuwa mnatuita mwaka robo, mmeona ilivyo ngumu kuingia, kama ambavyo tumeona utani wa jadi Yanga wakiwaita wekundu wa Msimbazi Simba kwamba ni mwaka robo. Sasa jamaa anawakumbusha kwamba nyie mmeendelea kututania mwaka robo, mmeona jinsi ilivyo ngumu kuingia robo. Mwingine anasema nilikwambia sawa, ligi ya mabingwa sio kombe la Gulumali wala ligi ya Mayuki. Ndicho ambacho amekiandika. Mwingine anasema nilisema mimi Yanga labda wasonge robo ugali na kitimoto, ila sio robo finali ya CAF. Anasema Mungu nipe nguvu, kwa mara ya kwanza nahisi maumivu makali sana, sijawahi kuya experience before, nimeamini kupenda kubaya, ila haina shida, nimeipenda mwenyewe Yanga yangu. Anaitwa Miss Ren, ndicho ambacho amekiandika. Mwingine anasema tatizo kamdomo. Mwingine anasema kesho supu wapi? Mwingine anasema tulofurahi tujuane hapa. Mwingine anasema kwani hawa MC Aja tushacheza nao kwao, mbona makundi mechi hazijaisha? Yanazungumza hivyo. Anasema hakuna bahati yetu, gusa achia twende ligi kuu. Anasema hongera sana, lakini kikweli hii draw imenuma kinoma. Anasema kesho sawa. Mnasema hivi vitu ni vya wachache. Mnasema shiriki achia rudi kwetu. Bana, hizo ni baadhi ya comment za mashabiki wa klabu ya Yanga na mashabiki wa timu nyingine, ikiwa pia mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba walicho comment kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga. Kupitia kwenye ukurasa wa msemaji wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe, yeye hajawa na maneno mengi kabisa. Ameweka picha ya Yanga kiainisha matokeo ambayo ameyapata, akaandika alhamdulillah, ndicho ambacho amemaliza, akaweka emoji ya kushukuru kwamba wao wanashukuru kwa kila ambacho wamekipata. Kwa hiyo iko hivyo, lakini najaribu pia kupita kwenye akaunti ya msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally. Kama kawaida tunafahamu Simba na Yanga kutaniana huwa hakuishi, lakini pia kuzomeana huwa hakuishi. Yeye Ahmed Ally kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika robo finali mfululizo wa klabu bingwa sio kwa kila mtu, ndicho ambacho amekiandika. Afu akaweka picha moja hivi anafurahi sana. Kwa hiyo huo ndio utani wa Simba na Yanga, na si ajabu kuona hiki ambacho Ahmed Ally amekiandika. Kwa hiyo iko hivyo, lakini kubwa zaidi ni maumivu makali kwa mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wameonyesha kuhuzunishwa na matokeo ambayo wameweza kuyapata dhidi ya MC Alger, mchezo ambao ulikuwa ni wa maamuzi, mchezo ambao ulikuwa unawataka Yanga kushinda ili kuweza kutinga hatua ya robo finali. Nini maoni yako kupitia kwenye comment section hapo chini kuhusiana na matokeo ya Yanga? Unadhani ni kipi ambacho kimewafanya Yanga kuweza kutoa sare na kutokupata matokeo? Unaweza ukacomment kupitia kwenye comment section hapo chini ukaniambia sababu ambazo pengine.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.